And then ukacheki hapa. Kwa hiyo hapa kwenye simu ya mteja tangazo litaonekana hivi. Let's say hapa ni Facebook feed, tangazo litaonekana hivi. Unaweza kuona, anaweza ka like, aka comment, aka share, anaweza ka bonyeza kwenda WhatsApp na Instagram itaonekana hivyo hivyo, na stories, reels itaonekana hivyo hivyo. Unaona tangazo letu liko vizuri sana. Unaweza kuna kitufe cha kwenda WhatsApp, so that's it. Very very nice. Moja kati ya video tulizowahi kuzungumzia huko nyuma ni namna gani ya kuingiza kipato cha hadi shilingi milioni 2 kwa mwezi kupitia Alibaba, na video yenyewe ni hii hapa. Na tuliongelea kabisa kwamba hauwezi kuachieve hizo goal bila kuwa na experience na marketing, yani kuuza bidhaa mtandaoni, maybe kutumia Facebook ads au tuseme Instagram, Google, so on. So katika video hii nataka kukuelekeza namna gani unaweza kufanya marketing au unaweza kufanya advertisement kupitia hiyo mitandao. Na baada ya kuangalia video hii hautahitaji video nyingine tena ili kuwa experience na basic experience na marketing ya Facebook na Instagram. Kumbuka, haijalishi uko na experience gani, haijalishi wewe ni mwanafunzi, mfanyabiashara au mfanyakazi, hii video itakusaidia sana katika career yako. Let's say unataka kujiingia katika digital marketing, hii video itakusaidia sana. Na let's say una biashara yako ambayo unataka iwafikie watu wengi mtandaoni, then hii video itakusaidia sana. So bila kupoteza muda, karibuni sana. Naitwa Mura from Tanzanite Digital Agency. Kama unapenda kusupport channel yetu, unaweza kusubscribe, hivyo tu ni matter of 1 second. Na bila kupoteza muda, let's get started.
Kumekucha, kumekucha.
Kitu cha kwanza, lazima uwe na account ya Facebook. Najua vijana wengi siku hizi wanasema kutumia Facebook ni ushamba, lakini kama wewe ni mtu ambaye unataka kuingia katika digital marketing, lazima uwe na account ya Facebook ili uweze kufanya matangazo. Kitu cha pili, lazima uwe na Facebook page, okay? Facebook page ni page ambayo itakuwa ina represent biashara yako ama huduma zako na service, let's say that. Na kitu cha tatu, lazima uwe na Instagram account. Instagram account ni muhimu lakini si lazima, okay? Maana unaweza kutangaza biashara yako kutoka Facebook na ikatembea hadi Instagram bila kuwa na Instagram account. So let's say hapa nina hii page hapa ambayo tumewahi kuitengeneza katika hii account. Unaweza kwenda katika channel yetu then ukatafuta hii video then ukaangalia namna ya kutengeneza Facebook page. Na kitu cha tatu, simu si lazima lakini muhimu, jaribu kuinvest kuwa na laptop au computer, okay? Maana kama uko very serious kujifunza, lazima uwe na kifaa ambacho ni professional. Na kuna very cheap laptop siku hizi hadi 250,000 unapata. Kwa hiyo ukiinvest na kununua kitu kama laptop ama computer, ni very very professional. Na kama hauna uwezo huo, then endelea kujifunza hadi utakapopata laptop, then unaweza kuendelea kutumia. Na vile vile let's say hauna unataka kufanya biashara yako haraka na hauna laptop, then tutaandaa video kwa kuadvertise kutumia simu, namna ya kufanya matangazo kutumia simu. Ni very easy kutumia simu, lakini hautake maximum potential, hautumii maximum advantage na platform hizi ili kupata wateja zaidi au kutumia kuscale biashara yako kwa kutumia simu. Kwa hiyo kama huna, there is no way out. Kwa hiyo tutakufundisha tu, so usiwaze, just subscribe na tutaangalia huko mbeleni. So let's say una Facebook account yako ndo hii hapa, then unaenda kwenye page yako. Kama una page then hizi zitakuwa upande huu shortcut, kwenye hizi shortcut, na kama hauna unaweza kubonyeza tu hapa pages then uka click page. So naenda ku click page hii ambayo ni Mulawe ambayo tume create muda kidogo, lakini hatujaanza kutumia. Then get started. Okay, so itakuleta kwenye page kama hii, okay. Na baada ya hapo tutaanza kitu cha pili baada ya kuingia katika page yetu ni kuconnect page yetu na WhatsApp, okay. So unakuja hapa kwenye settings, okay. Unakuja then kwenye linked accounts, uta click linked account, then utabonyeza hapa connect account ambayo ni Instagram. Lakini kama hauna Instagram account kwa sasa unaweza kuachana nayo, lakini WhatsApp ni muhimu kama wewe unataka wateja wako wanavyokutext waje moja kwa moja WhatsApp. Kwa hiyo utabonyeza hapa WhatsApp, okay. Then utaingiza namba ya simu ya WhatsApp, then utaklik hapa send WhatsApp code.
And WhatsApp I mean Facebook watakutumia WhatsApp code ambayo utaenda kuijaza kwenye hii hapa kwenye intercode ambayo nimetumia ni 83. Okay. Then utabonyeza confirm. Baada ya hapo itakuwa iko tayari, WhatsApp yako itakuwa imeungana na Facebook page. So una skip, then una skip, okay, then cancel. So baada ya hapo account yako itakuwa tayari, I mean itakuwa iko connected na WhatsApp. Then una just go back, unarudi kwenye page yako. Okay. So page yako itakuwa tayari, okay? Na the more unavyozidi kuijaza page yako na taarifa, the more page health yako inazidi kuwa vizuri. Tunaposema page health ni kwamba ni kama credit, okay? Unapokuwa unafanya biashara Facebook, the more unavyozidi kuaminiwa na Facebook, the more page yako inazidi kuwa na engagement nzuri, vile vile na usalama. Tuseme kwenye kufungiwa, let's say umefanya kosa Facebook, then maybe umepromote kitu ambacho sio sahihi au umekosea kupromote kitu. Unapofungiwa na kama page health yako ni mbaya, then ni ngumu sana kurudishia account yako, lakini kama page health yako ni nzuri zaidi, maana inaenda hadi excellent, kama ni nzuri zaidi then utakuwa uko safe. So baada ya ku add hiyo Facebook page, then unaweza kuja hapa kwenye about, okay. Sitajaza hizi information zote, lakini kama page yako ni mpya, then I suggest jaza hivi vitu vyote. Kwa mfano add your address, kama una address unaweza usijaze tu, lakini it's best hata ukiandika address ya nyumbani kwenu, maybe mtaa nini, it's okay. Phone number, andika phone number yako, inaweza kuwa ile ile ya WhatsApp, haina shida. Then add email, weka email, professional email. Ni vyema zaidi kama utatengeneza email ya maybe page yako, let's say muraware@gmail.com or mura whatever. And add website, kama una website achana nayo. Social links, maybe Facebook, Instagram I mean, okay, maybe Twitter, X I mean, and so on. So price range, hivi vitu vyote the more unavyozidi kuzijaza hizi page information, the more page yako inazidi kuwa na credit au engagement. So hiyo step ya kwanza katika kuanza matangazo, okay. Hiyo ni step baada ya ku add WhatsApp account yako. Step ya pili ni namna ya kuingia kwenye matangazo sasa. So, upande wa pili hapo tukutana na hii professional dashboard, insight, ad center na credit ad, create ads. Create ad ndio kuanza kutengeneza matangazo, na ad center ni sehemu ambao matangazo yako yote yatakuwepo. Kwa hiyo create ads ndio tutaenda hapo kwenye create ads, nita click hapa, itanileta katika page kama hii. By default hii sio sahihi, yani usitengeneze matangazo kwa style hii, na hii ni setup au format ya jinsi ya kutengeneza matangazo kwenye simu. Facebook inakulazimisha ufanye mambo wanavyotaka wao, si sahihi, okay? Kitu cha kufanya ni kutengeneza account ya biashara ya Facebook ama inaitwa Facebook Business Manager, okay? Assume Facebook Business Manager ndio folder ya mambo yako yote ya biashara ambayo unafanya Facebook, na inakuwa rahisi sana ku manage, okay? Kwa mfano katika moja kati ya video ambazo tumewahi kuzungumzia kwa nyuma ni namna gani ya kutengeneza hiyo Facebook Business Manager. Na unaweza kuja katika video hii ambayo inaitwa Jipatie Pesa kama Facebook Ads Manager. Unaweza kuicheck kwa muda wako then uweze kujua kwa undani zaidi namna ya kutengeneza ad account, Business Manager. Sitazungumzia kwa undani maana kwa sababu tutafanya hii video sasa hivi iwe ndefu sana wakati kuna hiyo portion ya sehemu ipo tayari available. Unaweza ku click hii video I think kwenye dakika kama ya pili, okay, ndio tunaanza kutengeneza video, tunaanza kutengeneza Facebook Business Manager. Kwa hiyo unaweza kuja kwenye hii video uka click, ukaisogeza mbele hadi dakika ya pili au tatu, then utaanza kupata madini kwenye Facebook Business Manager na ad account. Kwa hiyo tutarudi kwenye hii Facebook create ad, tutaachana nayo, okay, cancel kabisa hii. Tunachotakiwa kufanya ni kwenda katika hiyo Facebook Business Manager ambayo tumekufundisha kutengeneza, okay. Tutakuja hapa, okay. Ad account ni portion ya Business Manager ambayo inashikilia ama ina matangazo yako yote. Let's say Business Manager yako tu umeita jina lako, mfano hapa inaitwa Julius Bwana LLC. Let's say Business Manager yako, tuseme una biashara aina tofauti tofauti. Maybe una biashara ya kuuza simu, then huku una biashara ya kuuza vitu vya watoto, then huku una biashara maybe ya hospitali, okay. So hizi ad account Let's say ad account 1 ita hold matangazo ya kuuza simu, ad account 2 ita hold matangazo ya hospitali, ad account 2 ita hold matangazo ya watoto. That's the point ya kuwa na ad account tofauti tofauti. Na vile vile si lazima hivyo tu, unaweza kutumia ad account 1 kama backup ya ad account 2. Kwa hiyo let's say umeanza biashara yako na ad account 1, kama chochote kitatokea unaweza kuanza kutumia ad account 2 kama backup. Kutengeneza ad account ni very easy. Unakuja hapa kwenye ad, utabonyeza hapa add an ad account ama create an ad account. Sitafanya hivyo maana kwenye hii video nimetengeneza ad account, kwa hiyo unaweza kwenda kucheck. So uta click maybe utachagua ad account ambayo unataka kufanya, then utakuja hapa kwenye view payment method, uta click view payment method, and kabla kuanza matangazo lazima uwe na namna ya kulipa hayo matangazo, na akaunti nyingi zimetofautiana. Okay, unaweza ukalipa kwa PayPal, unaweza ukalipa kwa M-Pesa, unaweza ukalipa kwa credit card. Unaweza kwenda kwenye ad account yako na kuangalia option za wewe unaweza kulipa vipi. Kwa mfano kama account yako ni mpya utakuta hapa hakuna hii PayPal button, then utakuja hapa kwenye add payment method, okay, and then zitatokea payment methods tofauti tofauti za kuanza kujaza. Unaona kwa mfano hapa kuna debit card, PayPal, M-Pesa na ad credit. Kwa hiyo nikibonyeza hapa M-Pesa and utabonyeza next, itakupeleka step ya kuweka namba yako ya M-Pesa, namna kulipia and so on. So that's very very easy guys, okay? Kama una bank account unaweza kutumia M-Pesa. That's it. Okay, so mimi nishatengeneza account yangu ya malipo ambayo ni PayPal, so tutaendelea na matangazo kama kawaida. So nitarudi hapa kwenye ad account yangu, nita click hapa open in Ads Manager. Okay? So Ads Manager ndo sehemu ya ad account ndani ya hiyo ad account ambayo matangazo yako yanapowatengenezea. Okay, good. So hapa niko katika Ads Manager yetu na tunaenda kuanza kutengeneza matangazo kama tulivyokuahidi. Lakini kabla ya kuanza, naomba tuelezee hizi sehemu za Ads Manager ili uweze kuelewa tunavyoenda kufanya kwa mfano huko mbeleni. Ads Manager ina sehemu kuu tatu ambayo ni campaign, ad set na ads. Okay. Hizi zote ni sehemu ya tangazo moja, okay? Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza tangazo, tangazo lina level tatu katika utengenezaji wake. Level ya kwanza kabisa ni campaign, ambapo campaign ni objective ama sababu ya wewe kutengeneza tangazo. Let's say tuchukulie kwa mfano wanaposema kampeni ya uchaguzi au kampeni ya kuzuia magonjwa enezi au kampeni ya ukimwi, ni kwamba kuna sababu ya kufanya hiyo kampeni. Ndivyo hivyo hivyo katika matangazo, kampeni ya kufanya mteja anunue au kampeni ya kufanya mteja alike page yetu, au tuna kampeni ya kufanya mteja afike dukani kwetu. Okay, hizo ni objective kwa nini tunataka kufanya tangazo. Lazima uwe na clear goal ya tangazo lako. Na sehemu ya pili ya tangazo au level ya pili ni adset. Adset ni muunganiko wa behavior au tabia ya mteja akiwa Facebook, okay, au umri wake ama gender yake, I mean jinsia au I mean interest, anapenda nini akiwa Facebook, au location yuko wapi. Kwa hiyo tunapokuwa tuna target mteja, let's say tunataka mteja anayejihusisha na kindergarten, okay, tunataka tumuuzie maybe tablet za watoto. Tunaangalia location yake, maybe tunataka mtu wa Dar es Salaam tu, au tunataka Tanzania nzima, au tunataka dunia nzima, au vile vile tunaangalia umri wake. Hatutaki kutarget watoto maana watoto hawezi kununua. Tuna target mtu mzima kuanzia miaka 25 maybe. Tuna target mtu ambaye yuko interested na kindergarten, yuko interested na mambo ya watoto, yuko interested na maybe shule. Na level ya tatu ni ads. Ads ni level ambayo haina mambo mengi ila visual creative, kwamba kile ambacho mteja anapokuwa ana scroll Facebook anakiona. Kwa hiyo ni ile representation ya mambo yote ambayo tumetengeneza huku nyuma ya pazia, ndio mteja anachokiona. Kwa hiyo tutatengeneza kitu ambacho tunataka mteja aone, okay? So tukianza kutengeneza campaign, okay, tunakuja hapa kwenye campaign, unaweza kuchagua hapa create, unaweza kubonyeza hapa create ama ukabonyeza hapa create ad. Let's say create. Kama unavyoona inatuuliza choose a campaign objective. Kuna awareness, kuna traffic, kuna engagement, kuna read, kuna a promotion, kuna sales. Labda una application unataka watu wa download, wa install, unaweza kubonyeza hapa app promotion, then ita Kuja na step na hizi option app installs au app event. Sales, maybe una website yako unataka watu wanunue mtandaoni, unaweza kubonyeza hapa sales then ukaendelea na continue. Lakini sisi tunataka mtu ambaye atabonyeza WhatsApp button na kuja kututext WhatsApp. Kwa hiyo na hiyo option inapatikana katika engagement. Okay? So tukishabonyeza engagement ndio tunaona hapa anakuambia engagement is good for Messenger, okay, Instagram and WhatsApp, video views, post engagement, conversions na calls. Okay, maybe tunataka wateja watupigie simu, that is good for our campaign. Kwa hiyo tunabonyeza hapa continue. Kwa hiyo ukishabonyeza continue, itatengeneza by default. Okay, utaona campaign imejitengeneza kabisa, new engagement campaign. Tukibonyeza hapa kwenye ad set itakuja new engagement ad set. Tukija hapa kwenye ad itaonyesha new engagement ad. Okay, good. So maybe kampeni yetu ni kuuza ile neck fan. Kwa hiyo tunaweza kuita neck fan. Na kubonyeza hapa tukaipatia jina hii campaign kwa ita neck fan, neck fan campaign. Lakini kwa sababu tunajua hii ni campaign, kwa hiyo hakuna haja ya kuita campaign. Cha muhimu zaidi ni kuweza kuipatia jina kama hii campaign tulitengeneza lini, ili tusiweze kuchanganya maybe huko mbeleni. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 11, tarehe 25 Novemba. Naweza kuandika tu hivyo. Okay, good. So hapa save to draft. Kwa hiyo kampeni yetu tutakuwa tumeshaipatia jina hilo. So tunaanza kwa sababu campaign tumeshachagua objective, then hatuna chochote tena cha kuanza kudili hapa tena kwenye campaign. Maybe hapa nakwambia special ad category. Maybe kwa mfano tangazo lako lina fall katika category ya maybe politics, siasa, unaweza kuja hapa ukachagua social issues and election or political. Kwa mfano unataka umepata tenda ya kusaidia maybe chama fulani katika kampeni, unaweza kuchagua hii social issues and election or politics. Maybe una advertise maybe kuhusiana na mambo ya kudonate au misaada, unaweza kuchagua hiyo hiyo option. Maybe unataka kufanya matangazo ya real estate, unauza nyumba, unaweza kubonyeza hapa housing, employment and credits. So that's it. Lakini kwa sababu tunauza bidhaa ya kawaida, there is no need kuchagua any special ad category. Kuna easy type buying type, there is no need kuchagua auction or reservation, just auction. Okay, hapa ni sehemu moja tu. Mambo ya A/B test ni mambo more advanced ambayo tutakuja tuiangazie huko katika video za mbele. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili usiweze kukosa tena. So tunaenda kwenye step ya pili. Kwa urahisi zaidi nitakuwa na cancel ila tuje katika ad set. Na kuja kwenye ad set unaona new engagement ad set. So tunaenda kuandika jina la ad set. Okay, jina la ad set tutaliandika baada ya kuchagua baadhi ya vitu huko chini. Kwa hiyo achana na jina kwanza, tuendelee huko chini. So conversion, tunataka messaging app on your ad, calls, website app au Facebook page. Okay. So hii ndio sehemu muhimu sana ambayo unabidi uchague. Unataka baada ya mtu kukucheki tangazo limpeleke katika messaging app, maybe tukimaanisha Messenger, WhatsApp au Instagram, au mtu interact tu na ad yako. So by default utaacha messaging app. Okay? Kama una website unaweza kuandika website, lakini kama ni hauna mambo ya website unataka tu uachie kwenye messaging app, au maybe hutaki kuchat unaweza kubonyeza hapa get people to call your business. Lakini ukishabonyeza hii option lazima uweke namba ya simu ya kupigiwa. So tukija messaging app, utashuka chini, okay, na tutaenda kuchagua page yetu. Maybe una page tofauti tofauti, lazima itatokea random page yote ile. Muraware hii hapo. So ukishachagua Muraware, utaona hapa connect account ya Instagram, lakini kama huna just achana nayo, unaweza kuendelea. Na ukishachagua Muraware by default italeta ile Facebook, I mean WhatsApp account yako, na utaendelea na process nyingine. Maybe una namba nyingine ya WhatsApp, unaweza kuconnect another number, so no need kwa sababu tuna namba moja na tunaweza kuendelea. Na itakuja step ya pili ambayo ni budget na schedule. Mambo ya bid control, unaona kuna watu wengi wanaongelea mambo ya bid. Do not bid. Usibid kabisa kwenye Facebook, Instagram ads. Unavyo bid ni kama unaingia kwenye auction, kwamba unapambana na watu fulani katika ku advertise. Kama mfanyabiashara mdogo lazima utaanza na budget ndogo. Kwa hiyo unapoanza kubid, maana yake unaenda kucompete na watu hujui wana bid kwa shilingi ngapi, I mean kwa dola ngapi. Kwa hiyo achana bid, hii ni option kama unavyoona, na nina mifano mingi ya kubid ambayo haipo, haisaidii kabisa. Nimefanya lakini siona bid control kama inasaidia. So nakuja kwenye daily budget. So kuna budget za aina mbili, yaani unataka wakuchaji kwa namna gani? Kuna daily budget na lifetime budget. Let's say una maybe 100,000 kwenye account yako, unaweza kuchagua lifetime budget ukaandika tu hapa dola 50 au dola 45, I think sasa hivi itakuwa dola 45. So hii dola 45 ikishaisha na tangazo lako litakuwa limeishia hapo. Lakini kama una daily budget unataka Facebook wakuchaji kila siku kila siku, utachagua maybe dola 5, 3, na si suggest uende chini ya hapo, chini ya dola 3, usiende chini ya dola 3, maybe chagua tu dola 4. Okay. So dola 4 ambayo ni budget yetu ya siku. Kwa conversion dola 4 ni kama, so kwa sasa hivi conversion ni Facebook hawaeleweki, so tunaenda kufanya 2640. Okay. Kwa siku ni kama unatumia 10,500, okay? Unaona kwa siku maybe unatumia 10,500. Let's say maybe unatumia dola 3 kwa siku, ni sawa na kuspend maybe 6,440. Ni sawa na kuspend labda 8,000, sema 7,920, sawa na kama 8,000, okay? So maybe tunaweka dola 3, maana yake utaspend, kwa mfano hapa nakwambia you'll spend on average an average of 3 per day. Your maximum daily spend will be 3.75 and your maximum weekly will be $21. Kwa hiyo hapo anakuambia kabisa kuna siku unaweza kuspend zaidi ya dola 3 lakini haitafika dola 4. Na hapa kuna schedule, maybe unataka tangazo lako lirun kuanzia Jumatano, unaweza kuchagua hapa tarehe na ukaanza ku schedule na maybe masaa, maybe unataka tangazo lako lianze ku run kuanzia saa 12 asubuhi, unaweza kuchagua saa na ukaanza. Lakini sisi tunataka tukishamaliza kutengeneza tangazo letu na tuanze ku run moja kwa moja. Naweza kuchagua end date, okay, start date na end date. Kwa hiyo sisi hatutaki kumaliza tangazo, tunataka tangazo likishaanza liendelee hadi tutakapo lizima wenyewe. Okay, that's nice. Na inakuja kwenye audience control. Audience control ni sehemu ambayo kuna location ya unataka tangazo lako liwafikie watu gani. Ili kufanya hii tutorial iwe fupi, tutachagua Tanzania nzima, lakini kama bidhaa yako hutaki kuhangaika na wale wa mteja mikoani or whatsoever, unaweza kuchagua Dar es Salaam tu, lakini kwa hii tutorial tutafanya Tanzania nzima, okay? Sababu hatutarun tangazo live. Na tunakuja hapo kwenye advantage audience. Hii ni feature mpya ambayo Facebook wanaitest bado, kwa hiyo sishauri kutumia, lakini tunaenda kuswitch kwenye original audience options. Utabonyeza hapa switch to original audience option na utakuja hapa na utaanza kuchagua audience ambayo unataka wateja wako wafikiwe. Kwa hiyo ni Tanzania, then unaona hapa kuna age, kuna gender, kuna detail targeting. Okay, age unajua inategemea unauza kitu gani. Kwa huu mfano tunauza neck fan. Neck fan ni bidhaa ambayo inatumiwa maybe na unaangalia demographic ya watu ambao wanataka kuwauzia. Logically kwa maisha ya Kitanzania, kijana wa miaka 18 au kushuka chini hawezi kununua, maybe hana hela hiyo. Maybe tunauza hii neck fan kwa 75,000 au 50,000. Kwa hiyo tuna target at least mtu yule ambaye anaweza ku afford hiyo neck fan. Okay, so tutaanza maybe na miaka 25. Tunahisi kuanzia miaka 25 mtu anaweza kuwa interested na kununua. Na hadi tutatangazo letu tutarun kuanzia watu wa miaka 25 hadi watu wa miaka 55. Okay? And tunaenda kwenye all genders. Kuna genders tunachagua all. Hatubagui kati ya wanaume au wanawake. Maybe unauza nguo za kike, obvious tutachagua women. Lakini au unauza nguo za kiume utachagua men, au unauza saa za kiume utachagua men. Lakini kwa sababu hii ni bidhaa ambayo watu wote wanatumia, tutachagua all gender, okay, men and women. And tunakuja kwenye detail targeting. Hii ndo muhimu zaidi, tuseme. Kwa sababu gani? Kwa sababu detail targeting ndio behavior au demographic au interest za wateja wako. Kwa mfano ukiwa unascroll Facebook, kama wewe ni mtu wa mpira, mara nyingi utakutana na posti za mipira sana hata kama hujafollow zile page. Au kama unapenda music utakutana na page nyingi maybe za music. Au kama unapenda fashion utakutana na page za fashion ambazo Facebook inaku kusuggest you follow ama like. So hiyo ndio logic kwamba tunachoenda kuenda kuchagua hapa, kwa mfano neck fan Neck fan, tumia logic ya kawaida. Okay, neck fan ni mtu ambaye maybe anapenda kurefresh. Okay, mtu ambaye anapenda kwenda beach. Yani I think you get the deal here. Okay, let's say beach. Okay, beach. Kwa hiyo maybe beaches. Okay, places, beaches. Kwa hiyo tangazo letu tukianza kurun litatembelea watu ambao wanapenda mambo ya beach. Okay. Okay, na vile vile tunaanza kubonyeza hapa kwenye suggestion ikaanza kutuambia watu gani wengine ambao wanaweza kuwa na tabia fulani za beach. Okay. Let's say kwa mazingira ya Dar es Salaam mambo ya joto, okay? Kwa sababu hii neck fan tunataka tuuzie mtu ambaye anataka kuepukana na joto, na unahisi ni mtu wa aina gani ambaye atanunua kifaa kama hichi. Okay. Kwa hiyo kwa maisha ya Tanzania, then maybe mimi sina idea hadi sasa hivi, lakini inabidi ufikirie kidogo, lakini it's very easy kama unajua bidhaa gani, unajua unachokiuza na una target nani. Kwa hiyo maybe unakuja kwenye suggestion hapa kwa vacation, nice. Okay, unaweza kubonyeza hapa vacation au travel, tourism, hotel, summer, unaweza kubonyeza summer, okay, au resort, maybe summer, okay, summer. Then unaweza kuchagua hapa travel, unaweza kuchagua ama sun, okay, it's not very so hapo unaweza kuchagua logic. Unajua hapo unatumia logic tu, hautumii akili nyingi sana. You have to use your own logic. Kwa mfano unauza simu za simu, unaweza kuchagua hapo, unaweza kuandika iPhone. Okay, let's say sema iPhone. Okay, itakuletea iPhone. Kwa hiyo hapo utabonyeza iPhone au smartphone. Okay, na hapa kumbuka unapokuwa unachagua hivi vitu angalia na huko pembeni. Unaweza kuwa una target iPhone employers. Okay? Unaweza kuchagua iPhone lakini tangazo likawatembelea watu wanaofanya kazi na mambo ya iPhone. Lakini unapokuja kwenye interest, hakikisha unachagua interest, maana yake inatembea kwa watu ambao wako interested in iPhone. I think you get the deal hapa ninachoongelea. Kwa hiyo sitaendelea na hizi process, maana hizi process ni very very easy na logically mtu unayeuza kitu cha unayeuza bidhaa lazima ujue unamtarget nani katika manunuzi tunaoenda kucheki hapa. So tunashuka chini, okay. Tunaenda kwenye languages na maybe unataka itu watu ambao wanaongea Kiingereza tu, sababu hii language ni language ambayo inatumika kwenye application. Okay, let's say unahisi watu ambao wanatumia simu kwenye simu zao, maybe Facebook app yao wanatumia Kiswahili tu, maybe hawatakuwa interested na kununua bidhaa yako. Kwa hiyo maybe unahisi watu ambao wanatumia English ndio wataweza kuwa na interested na bidhaa yako. Kwa hiyo maybe unachagua English, okay? Okay, what is this? English. Utachagua English all, okay. Na unaweza kuendelea chini placement. Placement ni maeneo ambayo matangazo yako yatakuwa yanatembea. Kwa mfano unapokuwa una scroll pale, okay, ngoja nikuonyeshe mfano kwenye PC, lakini unaona hili ni tangazo sponsored na haya pia ni matangazo sponsored. Hizi ni placement zinaitwa banners na hizi ni placement ambao ni feed placement. Kwa mfano unapokuwa una scroll down kwenye matangazo ya kawaida, okay, kwenye post za kawaida. Kwa mfano haya hizi ni placement ambazo zinaitwa feed post au feed ads, na hizi za pembeni inakuwa ni banners. Kuna aina nyingi sana za placement. Ngoja nikuonyeshe. Ukienda hapa kuna hizi placement, unabidi uje uswitch to manual placement. Wanakwambia not recommended kwa sababu Facebook inataka ioptimize ikuchagulie sehemu gani placement zake unataka zifike. Na kama ni digital marketer usikubali Facebook ikuchagulie, maana inachukua muda mrefu sana hadi kujua kukuoptimizia kwamba let's say wiki ya kwanza inabidi Facebook itune data, itafute data ya kusema wateja wako wengi walipatikana kwenye feed post, au wateja wako wengi walipatikana kwenye messenger au kwenye inbox. Au kama hauna budget, let's say hauna budget ya kufikisha siku 7 hadi Facebook iweze kujua kusoma data na kuanza kutumia sasa kuoptimize vizuri, si suggest. Kama una pesa ya kukubali kuspendi kwa muda mrefu ili Facebook ujifunze na kuweza kuoptimize kwenye placement sahihi, unaweza kutumia advantage placement. Lakini kama hauna pesa ya kutosha, I suggest uswitch kwenye manual placement. Kwa hiyo not recommended, usiogope, just click kwenye switch to manual placement and then unashuka chini hapa. Kwa kawaida wateja wengi wanapatikana kwenye feed post. Okay, feed post unapokuwa una scroll Facebook. Kwa mfano pembeni hapa inatuonyesha mifano. Hii ni feed post. Kwa mfano Instagram feed, Facebook profile feed, hizi zote ni feed. Hii marketplace ya Facebook, hii ni Facebook video feed. Sisi tuna target Facebook feed na Instagram feed. Yaani mtu wa kawaida anapokuwa na scroll hata kama dakika 10, dakika 2, lazima atatumia muda wake kwenye feed. Okay, kwa hiyo tunaenda hapa kufuta hizi Messenger tunaifuta na audience network tunaifuta. Tunabaki na Facebook na Instagram. Tukishafuta huku utagundua kuna sehemu nyingine ambazo zimesha deselect. Na vile vile hapa kama tunafuta yote, tuna deselect yote and then tunakuja kwenye Facebook feed, tunatia tick, maana yake tunaruhusu tu matangazo yetu yatembee kwenye Facebook feed na Instagram feed. Mambo ya marketplace, Watanzania wengi hawajui mambo ya marketplace, hawapo kwenye marketplace, okay? Profile feed watu wengi hawako interested, say hawako focus na Instagram profile feed. Kwa hiyo tunashuka chini, tunaenda kwenye stories. Watu wengi pia wanatembelea stories. Kwa hiyo una deselect zote then unachagua Instagram stories na Facebook stories. Then unakuja kwenye reels. Reels aga ziko very very addictive, okay? Nasema addictive. Ni ngumu sana kumtoa mteja kutoka kwenye reels kuangalia zile video hadi aje kwenye tangazo lako. Kwa hiyo hizi reels tunazifuta na hizi search results tunafuta. Kwa hiyo tunabaki na option ya Facebook feed, Instagram feed na Instagram stories na Facebook stories. Kwa hiyo matangazo yetu yataonekana sehemu nne tu: Facebook na Instagram stories na feed. Okay? And then kwenye swala la adset tutakuwa tumemaliza hapo. Na kwa hiyo jina la adset yetu tunaweza kuipatia jina Tanzania na kwa siku $4 per day, okay? Per day. That's it. Hii inakukumbusha kwamba ulitarget Tanzania tu na $4 kwa siku. Japokuwa hii data utaikuta, lakini kwa mfano ukiwa na adset nyingi, kuangalia tu jina itakusaidia sana kuliko kwenda ku deep dive kwenye adset. Kwa hiyo kwenye swala la adset tutakuwa tumemaliza. Tunakuja kwenye step ya tatu ambayo ni ya mwisho. Kwa hiyo hii ni campaign, hii ni adset kama unavyoona tayari. Tunakuja kwenye adset. I mean ads. Ads ndio sehemu ambayo lile tangazo letu linaenda kutembea. Tunafanyaje kutengeneza adset? Tunakuja tu hapa kwenye edit, tuna edit adset. Okay. Kama unavyoona Mulawea imesha jiselect page. Tunaenda nakwambia choose your Instagram account. Sasa sisi hatuna Instagram account, hatuna. Kwa hiyo tunafanyaje? Tuna just use selected page. Kwa hiyo tangazo letu la Facebook litatembea hadi Instagram bila tatizo lolote ile. Okay, so kuna aina tatu za I mean kuna aina mbili za zile feed. Okay? Kuna single image or video na kuna carousel. I don't know how to read this kweli. Carousel ni yale matangazo ambayo una scroll hivi. Kwa mfano hii hapa. Unaona hii? Hii ni carousel. Unaenda hivi, unaenda hivi, ni kama machaguo, unaangalia bidhaa tofauti tofauti, okay? Yes. Na feed na image au image au video ni kama hizi. Inakuwa static, inakuwa moja tu, au unakuta ni video moja au video moja. Then hapo tumeelewana. Okay. So kwa sasa hivi tunaenda kwa mfano huu tunaenda kutumia tu single image. Tutabonyeza hapa single image and then tutakuja kwenye media. Okay, add media, maana yake inabidi tuingize picha ya ile neck fan au picha ya bidhaa ambayo tunaenda kuiuza ili tuweze kuanza kuiadvertise. Lakini so baada ya hapo tunakuja hapa tunabonyeza just add image and then utaenda hapa, unaona hapa kuna select media, kuna account, business, Instagram au page. So page ni picha ambazo zipo kwenye page yako, Instagram picha ambazo zipo kwenye Instagram yako. Kama utakuwa umeconnect Instagram yako, then utaona picha zote ambazo, posti zote ambazo ziko kwenye Instagram account yako. Business, yes, so same, kama kuna picha kwenye business account yako, then utakuta picha zote ziko hapo. So kwa sababu sisi hatuna picha ya hii neck fan, tutai upload. Tutakuja hapa upload And then tutaenda kwenye desktop ambapo kuna picha yenyewe ambayo ni hii hapa, uta click and then picha itakuja kwenye account. So picha next yenyewe ndio hii hapo, and layer done. And baada ya kubonyeza done itakuleta kwenye pale pale kwenye ad section yetu, na tunaenda kujaza mambo mengine ambayo tunaweza kumalizia na tangazo letu. Okay, so tunaendelea na section nyingine huku, na section inayofuata ni primary text. Primary text ni yale maneno ambayo yanamuelezea mteja unauza nini, unafanya nini, kama hataelewa picha yako. Okay, ni copyright tuseme ya tangazo lako. Kwa mfano let me show you. Kwa mfano hili ni tangazo, unaona hili ni tangazo la Alibaba, na haya ni, hii ndio primary text yao, unaona haya maneno, hiyo ni primary text yao. Kwa mfano tangazo lingine, okay, tangazo lingine kama hii Ember Tribe, okay, matangazo primary text yao ni hii hapa, unaona hii ndio primary text yao. Hii inaelezea nini na inakwambia take action na kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo kwa sababu mimi nishaandaa maneno ya tangazo hili, nitaenda kui just paste hapa. Na hii ni somo lingine kabisa, kwa hiyo siwezi kuelezea kwa undani zaidi namna ya kuandika hizi primary text. Ni video itakuwa ndefu sana endapo nitasema nianze kuelezea moja kwa moja, na nimeandika tu si systematic ili kwa sababu ni mfano, okay. Na kitu kingine inaitwa headline. Headline ni ile call to action, inamwambia mteja afanye nini. Unaona headline hii hapa, okay. So hapa tunaweza kuandika hapa headline, tunaweza kuandika chochote kile kinachofanya mteja aweze kufikiria mzigo unaisha haraka, ngoja ni nunue. Kwa hiyo nitaandika kwa mapema. Huu ni mfano tu, tutakuja tu deep dive katika video nyingine huko mbele, just stay in touch. Vile vile kuna description. Description pia inaonekana hapa chini yake. Description unaweza kuandika maneno mengine vile vile, additional information. Na description si inaweza isionekane kwenye baadhi ya simu, kama screen ya mtu ni ndogo inaweza isionekane, kwa hiyo sio muhimu sana. Kwa hiyo hapo unaweza kuandika free delivery. Kwa hiyo utaonyesha hapa free delivery tu kwa mteja, leo delivery ni free tu, kwa hiyo ana why ana take advantage, lakini kwa reality wewe unafanya delivery kila siku. Okay, so hizo ni baadhi ya vitu ambavyo inabidi kama marketer uvijue, na tutaelezea kwa undani siku nyingine. Na kitu kingine ni hii hapa inaitwa message template. Message template ni ile message ambayo kwa mfano ukiona tangazo ukibonyeza message ikakupeleka WhatsApp, kuna kimessage fulani hivi kinajitokeza wakati hujakiandika kimeshajitokeza. Okay, na message hizo ni hizi hapa zinaitwa message template. Unaweza ukazi edit ama ukaziandika mwenyewe. Kwa hiyo kwa hapa unaweza ku just how can I get hello, can I get more information on this, yaani inakutengenezea swali then wewe unaweza kuandika jibu lake. Okay, anyway tuta check video kwa ajili ya hii section tu huko mbeleni. Kwa sasa hivi tunaweza kuiachia hapo hapo. Na kwa step hiyo tuseme tangazo letu tutakuwa tumeisha limaliza, na unaweza kwa preview na kuweza kuangalia the way litaonekana mbele ya simu ya mteja au device yake. Unaweza kubonyeza hapa advanced preview and then ukacheki hapa. Kwa hiyo hapa kwenye simu ya mteja tangazo litaonekana hivi. Let's say hapa ni Facebook feed, tangazo litaonekana hivi. Unaweza kuona, anaweza ka like, aka comment, aka share, anaweza ka bonyeza kwenda WhatsApp na Instagram itaonekana hivyo hivyo, na stories, reels itaonekana hivyo hivyo. Unaona tangazo letu liko vizuri sana. Unaweza kuna kitufe cha kwenda WhatsApp, so that's it, very very nice. Kwa hiyo that's it. Kwenye swala la tangazo, mambo ya description, mambo ya maneno ya kumfanya mteja anunue, tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo tutalipatia jina tangazo letu image ad. Just ipatie tu tangazo jina ambalo utalikumbuka endapo utakuwa na matangazo mengi, ili usiweze kuchanganya. So that's it. Unaona hapa hatuna account ya Facebook, ya Instagram, lakini tangazo letu litarun kote. Na kitu cha mwisho, baada ya kufanya kila kitu, umesha preview ad yako, unaweza kubonyeza hapa publish. Okay, una just click publish, au unaweza ku just cancel yote hivi. Okay, kwa hiyo unaweza ku preview, unaweza kuangalia campaign iko tayari, And the ad set iko tayari, ad iko tayari. Kwa hiyo kinachofuata ni ku just publish. Kwa hiyo unaweza kuja hapa review and publish, unabonyeza hapa review and publish, then ita pop up hii ku confirm kila kitu kiko sawa. Okay, so kuna hivi vitu vipi wameleta hapa Tanzania kwamba inabidi uwe na VAT, seme TIN number ile ya kulipa kodi ili uweze kuendelea na matangazo. So I will not do that. Okay? Kama hauna still hawatakuchaji, lakini watakukata asilimia, I think wameandika asilimia 20 kitu kama hicho kwenye matangazo yako, ili kulipa kodi ya serikali. So that's it. Lakini kama unaweza kuskip, okay, nimeskip, na kinachofuata ni ku click publish. Ukisha publish, itaenda katika process ya kureview tangazo lako. Uta review kama halijavunja sheria ama halina shida yoyote, ndani ya masaa 24 litakuwa limeisha anza kutembea kwa wateja huko Facebook na Instagram. Na si lazima masaa 24 tu, unaweza kushangaa ume publish tu baada ya dakika 5 limeshaanza kutembea. Kama tangazo kama hili halina shida yoyote litawahi kutembea. So ni hivyo tu, sina la ziada. Video isiwe ndefu sana. Kama umeipenda please, kama umefaidika kwa namna yote ile, please naomba u like na usubscribe kama bado. Na unavyo like video yetu inaweza kuwafikia watu wengi sana huko ambao wanahitaji, kama sisi tulivyo share free kabisa, na wewe naomba ushare free, okay? Tumetumia muda wetu, lakini unatumia tu kitu cha ku click share na inaweza kufikia watu wengine. So that's it. Kama unapenda tukufundishe person one on one, it's not free. Unaweza kwenda kwenye www.tanzanitedigital.com, unaweza uka sign up, I mean unaweza kubook a call tukajua tunafanya vipi ili uweze kufaidika. So thank you and take care.